Watazamaji wa Sematv, ni siku ya pili ya maonyesho haya ya kimataifa ya kilimo na mifugo ambayo yanaendelea hapa jijini Dodoma katika viwanja vya Nane Nane, na hapa nipo katika banda la wadau wa sekta ya mifugo naitwa Trouw Nutrition, na niko na meneja mkuu Tanzania wa kampuni hii. Atajitambulisha majina yake mawili, kwa nini wako hapa na kampuni yake inajihusisha na nini hasa katika sekta hii ya mifugo. Karibu sana kiongozi.
Asante sana ndugu mtangazaji wa Sematv. Mi kwa majina naitwa Joseph Joachim, ni manager wa kampuni ya Trouw Nutrition hapa Tanzania. Tuna furaha sana kuwa sehemu ya maonyesho haya ya kimataifa hapa mkoani Dodoma na ni 8 mwaka 2024. Tumekuja hapa kama wadau ambao wanahusika na sekta ya kilimo na mifugo, na sisi kama Trouw Nutrition tuko mahala hapa kwa ajili ya kusaidia wafugaji wa Tanzania katika nyanja mbalimbali ikiwemo utengenezaji wa vyakula bora vya mifugo kwa teknolojia rahisi na ya kisasa na ya gharama nafuu kutoka Uholanzi. Lakini pia tunatoa mbinu mbalimbali za kuweza kufanya ufugaji bila kuhangaika. Wengi wamekuwa wakiingia kwenye ufugaji na kukutana na changamoto mbalimbali. Sisi kama Trouw Nutrition tunataka tuonyeshe njia rahisi na sahihi ya kufanya ufugaji kwa tija. Maana ufugaji sasa unatakiwa uende kwa tija. Na Trouw Nutrition ni suluhisho la mfugaji Mtanzania kuweza kuanzisha project ya ufugaji kwa tija. Kivipi? Sisi kama Trouw Nutrition, ukifika kwenye banda letu, kwanza utaelekezwa mbinu za kutengeneza vyakula za mifugo. Kuna teknolojia ambayo tumekuja nayo ya kisasa na rahisi. Usihangaike na chakula cha mifugo. Chakula cha mifugo inagharimu zaidi katika miradi ya ufugaji. Hivyo sisi tumejikita zaidi kwenye hicho kitengo ili kumhakikishia Mtanzania anaweza kutengeneza chakula cha mifugo wake kwa gharama nafuu na iwe chakula bora na salama. Sisi kama Trouw Nutrition tuna mashine za aina mbalimbali za kuhakikisha kwamba unapata malighafi zenye ubora, lakini pia tutakupa namna ya kuchanganya, yaani formula bora na ya kisasa ya kutengeneza chakula bora kwa gharama nafuu, lakini pia chakula salama kwa ajili ya walaji ambao ni mifugo wetu. Kwa upande mwingine, kampuni ya Trouw Nutrition iko na bidhaa kama hizi acidifier inaitwa Selco pH au Selco Alpha. Bidhaa hizi zimekuja kumsaidia Mtanzania mfugaji afuge bila kutumia madawa yasiyo lazima. Hizi acidifier au Selco pH zikitumika kwenye maji ya mifugo, kitakachotokea ni kwamba mfugo wako atakuwa haumwi, hapati magonjwa ya mara kwa mara, lakini pia anakuwa kwa kasi, anakuwa kwa haraka. Na hii ni acidifier, ni organic acid. Haina changamoto yoyote au haina madhara kwa mlaji wa bidhaa za mifugo. Yenyewe inaimarisha bidhaa za mifugo ziwe salama na ziweze kuuzika vizuri sokoni, masoko ya ndani na masoko ya kimataifa. Kwa hiyo mapambano yetu ni ifike wakati tuondoe usugu wa madawa, tusifuge kwa kutumia madawa yasiyo lazima. Tupunguze matumizi ya madawa, lakini pia tufuge kwa tija. Magonjwa na vifo vimekuwa ni changamoto kwa wafugaji wa kuku. Trouw Nutrition tumekuja na suluhisho. Tuna bidhaa kama MaxCare, tuna bidhaa kama Toxin Binder kwa ajili ya sumu kuvu. Trouw Nutrition tumeamua kupambana na vyakula ambavyo havina ubora. Kwa hiyo lengo letu ni moja tu, ifike wakati Mtanzania anafuga kwa tija. Fika kwenye banda letu ujifunze elimu mbalimbali, namna ya kufuga, namna ya kuanzisha miradi ya mifugo, namna ya kutengeneza chakula cha mifugo. Hujachelewa. Leo ni siku ya pili, tutakuwepo hadi tarehe 8 mahala hapa. Tutakuwepo 8 8 hapa Dodoma, lakini pia tuko 8 8 Arusha. Hivyo wale ambao wako karibu au una mtu unamfahamu anafuga, anatamani kufuga, mwelekeze aje kwenye banda la Trouw Nutrition ambako ataona ufugaji ni mrahisi na ufugaji ni biashara kama biashara zingine.
Labda meneja, wapo ambao wanakufuatilia hivi sasa na wengine labda wako mbali na mkoa wa Dodoma na mbali na mikoa ambayo maonyesho haya ya Nane Nane yanafanyika. Labda mpaka sasa kampuni yenu mmejitanua katika mikoa mingapi, na wanavyotaka hawa wafugaji wakitaka kupata huduma zenu wanaweza wakafika katika vituo vipi, katika mikoa gani ili waweze kupata huduma zenu?
Asante sana. Kampuni ya Trouw Nutrition imesambaa nchi nzima. Tupo na wakala Mbeya, tuko na wakala Dodoma, tuko na wakala Iringa, tuna wakala Mwanza, tuna wakala Arusha na makao makuu yetu yapo Dar es Salaam, tuna wakala Morogoro. Kwa hiyo kote huko huduma zetu zinafikika kwa urahisi. Hiyo kama haitoshi, tunatuma bidhaa zetu mikoa yote, lakini pia kuna wale wanaotamani kupimiwa maji, tunapima maji bure kabisa, hata kama unanunua bidhaa zetu, kama ununui bidhaa zetu. Lakini pia tunapima malighafi, tunapima chakula cha kuku bila gharama yoyote, aidha uwe unatumia bidhaa zetu au usiwe unatumia. Hivyo bado naendelea kuwasihi wafugaji, kama unataka kufuga kwa tija, fika utembelee banda la Trouw Nutrition au tutafute sisi watu wa Trouw Nutrition upate huduma hizi za kufanya ufugaji wa tija bila gharama yoyote.
Ufugaji ni sekta pana sana, inahusisha wanyama mbalimbali au mifugo mbalimbali. Trouw Nutrition imejikita katika aina gani ya mifugo? Ina maana mnatengeneza vyakula vya mifugo hipi haswa?
Trouw Nutrition tumejikita kwenye mifugo ya aina mbalimbali ikiwemo ng'ombe, nguruwe, kuku pamoja na mbwa. Hao ni mifugo ambao kwa sasa tunawahudumia. Maanake sisi tunaagiza bidhaa zetu kutoka Uholanzi na Afrika Kusini pamoja na Ubelgiji. Hizo bidhaa zinakuja zenye ubora kabisa wa kimataifa na gharama zake ni rafiki ukilinganisha na matokeo ambayo unategemea kuyapata.